Mitishamba ni muhimu, mitishamba inaongeza kinga ya mwili, mitishamba inatusaidia kwa namna ambapo pengine dawa za hospitali zinashindwa kukava, lakini sio kwenye haya magonjwa ya bakteria. Kwenye haya magonjwa ya bakteria unakuta mtu anakuambia mimi nilikuwa na PID, sijui nikanywa mchaichai, nilikuwa na PID nikawa nakunywa karafuu, nikawa nakunywa bamia nikitegemea nitapona. Baada ya muda anakuja kukwambia kwamba baada ya kutumia vile vitu kilichotokea, alikuwa anatoka uchafu ambao una harufu sehemu za siri. Ameshatumia mchaichai, ameshatumia karafuu, ameshatumia sijui mchuzi wa bamia au mdalasini. Kinachokuja kutokea saizi ni kwamba ule uchafu sasa hauna harufu, lakini unatoka uchafu plain ambao hauna harufu. Kwa hiyo huyu mtu sio kwamba kapona, amesababisha tu zile dalili kubadilika. Inaitwa alteration of symptoms. Ni moja kati ya kitu ambacho kinatusumbua sana kutambua haya magonjwa na kuyatibu. Kinasumbua mno. Kwa hiyo usitumie dawa bila maelekezo ya daktari. Tumekuelekeza dalili za haya magonjwa. Ukijiona una dalili za haya magonjwa, usitumie mitishamba kwa lengo la kwamba utatibu hili tatizo. Utabadilisha dalili mpaka inakuja kufikia hatua ambapo unaenda hospitali, daktari anaweza akapata changamoto kidogo na pengine akamiss ile diagnosis, akamiss ule ugonjwa, akakupa dozi ya UTI wakati wewe una PID. Ukajikuta unakaa kwenye ugonjwa kwa muda mrefu mpaka unakuja kuanza kupata madhara ya ugonjwa. Sawa. Kwa kati ya vitu ambavyo ningependa kuonya ni kwamba usitumie antibiotics ovyo na usitumie dawa kwa dawa ya aina yoyote ya mitishamba bila maelekezo ya mtaalamu. Kuna wataalamu wa tiba mbadala, kuna wataalamu wa mitishamba wanaelewa namna ya kuzitumia hizo dawa. Usitumie hizi dawa bila maelekezo ya daktari, sio umesikia tu fulani kasema na unaenda kutumia.